Sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuwemo kwenye Sahihu Muslim iliyopokea na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalatha, Mola subhanahu wa ta'ala anaridhika mufanye mambo matatu, wa yakrahu lakum thalatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na yuwachukia mambo matatu. Ya kwanza anasema fayarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Mwanzo Mola anaridhika kwamba mumuabudu Mola peke yake na musimshirikishe Mola na yoyote na chochote. Ya pili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an ta'tasimu bihablillahi jamia. Mola subhanahu wa ta'ala yuaridhika, yuwapenda kwamba mushikane na kamba mafundisho na maamrisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtumi wake. Na alafu akasema la tatu ambalo Mola subhanahu wa ta'ala yuwapenda kuliona kwenu, wala tafarraqu, kutofarikiana vipande vipande, zikianza nyumbani tu wewe mke na mume wake, ikitembea ndugu akiwa hawazungumzi, yatoke nje watu jamii hawazungumzi, jirani na jirani. Ni maradhi makubwa sana, ni maradhi makubwa sana, lakini mtihani mkubwa sana. Imekuwa watu vikundi vikundi, sampuli sampuli. Tutaangalia nini sababu yake, nini yanayochangia watu kwa hivyo inshallah taala, na dawa yake nini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayakrahu lakum, na Mwenyezi Mungu yachukia kuona mambo kama haya matatu. Qila waqala, yamesemekana ni hivi, yule amesema ni hivi, hii maneno mengi yasiokuwa na maana. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hapendi. Wa kathratu sual, maswali ambayo hayana maana, kuuliza tu maneno ambayo wataka mara nyingine uliza kutaka tu watu watete. Mola subhanahu wa ta'ala hapendi. Ndio yudhaatu mal, na kupoteza mali kwenye njia ambayo haridhishi, haimridhishi Mola subhanahu wa ta'ala. Manake mali, kila shilingi utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, umeitoa wapi na umeitumia kwa njia gani? Kila shilingi yako jitayarishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama anasema huwezi hata step moja ukasimamishwa mpaka uulizwe mali yako umeyapata wapi na umeyatumia kwa njia gani.